Na baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Mombasa, mtu mmoja anayesemekana kuishi na ulemavu ameripotiwa kujeruhiwa na kitoza machozi kilichotupwa na maafisa wa polisi jijini Mombasa wakati wakazi walipokuwa wanaandamana. Tazama.
He's a disabled guy. Shame on you, police. Shame on you. This is the Kenya we live in. Hatutachoka, mtachoka ni nyinyi. Idiots.
Hata mtu mwenyewe ni bubu hawezi ongea.
Sawa, funga mlango kidogo tu.
Wamepiga mtu ambaye hawezi kuongea, mtu ambaye alikuwa katika biashara yake anapigwa na tear gas, ameumia na alikuwa amekuja kazini na hawezi kuongea.
Bana. Mtu yauza magazeti bana.
So it's unnecessary use of force.
Hao ndio maasala alisema ataprotect.
Polisi wanatumia force sahihi. They should just use minimal force.
I have something to say. The protesters were coming very, very peacefully. Some politicians passed by with their car. That is where the tear gas started. Politicians have never stood for us. So don't pretend you care anymore. Because of you, this old man was hurt by police brutality. He's not a protester. He can't even speak. Why was he beaten by the police? This is police brutality and we will not accept it. We will not accept police. You will have to pay for this.